Nimeona watu wanaandika story mingi za Trio Mio, Mr. Aha, ati financial issues, vitu mingi, but hapana. Hii kitu nilianza kuambia 1965. In fact, nilianza kuambia mokoro wa Trio Mio a step back, atafutie Trio Mio manager because Trio Mio ni mkali, lakini hakuna mtu akona kiburi kwa hii dunia, mi nawaambia, kama mokoro wa Trio Mio. Anajifanyaga anajua kila kitu juu ya mziki na ajui kitu. Na get nasema ile kitu poa Trio Mio alipata ni kupata mokoro ule anakusupport na anakubali ufanye mziki. Watu wa kitambo wanaweza sema kitambo ulikuwa unataka kuimba hata unafukuzwa kwenyu. Ulikuwa unataka ati kwenda kucheza keyboard unafukuzwa kwenyu. Ndio maana unapata maproducer wengi wa kitambo wanajua kucheza keyboard. Kwa nini? Walikuwa na hepa wakiingia church. Ndo sasa wanaambia wazazi wao, ah, si niko church nacheza keys. Unanipata? Maproducer wengi siku hizi hawajui hata kucheza keys. Una get because hawaja train. But sasa unapata wa kitambo lazima wangepitia njia njia ndo waingie production, but hiyo si point. Nilianza kuambia Trio Mio before career yake ishe, vuta mama yako. Lakini sasa Trio Mio pia nikamwelewa, ule mokoro tu amemkalia, lakini saa hii ukiangalia ameharibu career ya kijana na kiburi yake. Aya, Usher alivuta mamake, unanipata? Huyo ni Usher, mamake alimvuta because Usher alikuwa anataka kuseparate family na business. Mwingine ule ni mkubwa hadi leo ni Selena Gomez. Selena Gomez alivuta mamake na step babake because alikuwa anataka watu professional. Unanipata? Haya, Beyonce alivuta nani? Babake. Ama nadanganya? Ile watu wanajiteteaga nayo ni Burna Boy. Burna Boy mamake si manager wa Burna Boy, mamake tu ako hapo amsupport. Lakini nikisemaga hizi vitu mnaona mimi sijui kitu nasema. Sasa Trio Mio ako wapi? Eh? Trio Mio ako wapi? Tukiongea tu ukweli, career yake imepotea hivyo because ya kutaka kushikanisha family na biashara. Ungeangalia ngoma zingine Trio Mio alifika mahali anatoa zilikuanga tu za ushenanigans. Unanipata? Alafu kuna mtu aliandika comment ingine ati Sabato huongelea tu songwriting na production. Hiyo ndio muziki. Muziki ni songwriting na production. Music nawambianga ni kama movie. Inategemea nani aliandika hiyo movie na production, ni kampuni gani ina produce hiyo movie, ni director mgani. Hauwezi shinda tu umetuandikia ngoma same, hakuna pali ngoma zitaenda. Ama nadanganya majamaa? Ni sawa watu wanasema hizi album tatu Drake ametoa ni ukweli, zingine ana sound same, lakini ni zote, but ukisikia matrack ni different. Hauwezi pimanisha na zile track Drake alikuwa anatoa zile za kitambo. Ukisikia hizo beats sawa, Drake anaweza kuwa zingine ameimba same, lakini sikia track, sikieni beats hizo Drake ako nazo ni weird weird, yani ni beats zina sound fresh kwa masikio yako hadi wewe sasa unataka tu kuzisikia. Lakini hizi ni vitu nasemaga, mnaona mimi ni mtitiaji. Trio Mio amemalizwa na huo mkoro wake. Mkoro wake amesha support Trio Mio, Trio Mio amefika hapo, ange step two back. Hawa ni wasanii wale nimetaja ni wasanii wakubwa hadi saa hii. Usher anaenda tour saa hii na ako tour, si anaenda. Usher ako tour na Chris Brown. Mna get as we speak, sijui kama tour yao imeisha, but vile last time nilicheck walikuwanga tour na Chris Brown. Chris Brown ni ako relevant Mayolo. Mbona Usher ako tour na yeye? Unafikiri mamake bado angekuwa manager? Usher angekuwa tour. Hmm? Selena Gomez, one of the highest paid eh, actresses huko Mayolo. Selena Gomez alifanya Calm Down ikakuwa ngoma bigi. Unafikiri mamake na step babake wangekuwa mamaneja wake bado Selena Gomez angekuwa relevant hadi saa hii? Because watu wa family ni family, lazima wataleta feelings. Unaget saa ingine unajua unafanya kazi na mtu wa family yenyu, hauwezi mwambia hapana, na hiyo ndo kitu narudia imekula kipara because demu yake atamwambia hivi, hawezi mwambia hapana. Hizi ni fact. Lakini shida yenyu mnajifanyanga mnajua, mna advise watu vibaya. Sasa Trio Mio ako wapi?
Ni Minyo tu saa hii inalia kwa tumbo brrrr, because hana show ngoma zake. Mi hadi naangalianga brand yao kijana na vituo kijana anafanya mingi sana zile za ufala, which hata Trio Minyo angekuwa tu anani watch na anasikia advice yangu angekuwa ameisha hivyo, lakini saa hii ako wapi? Hmm? Mokoro wake ndio blunder, mi nawaambia. Alafu hakuna kitu mbaya una deal na mtu mokoro wake anakuwaga na mafeelings mingi. Unajua si poa kuongelea mokoro ya mtu, lakini mokoro wake ndo manager, so lazima tu discuss hiyo story. Si yeye ndo manager, mtu yoyote, Hmm? Ulizeni tu hao wasanii, mtu yoyote ule asha interact na mokoro wa Trio Minyo atakuambia vile huo mokoro ni blood. Ni ukweli, si yeye ndo manager ama nani ndo manager? Eh, angekuwa ti mokoro wake hayuko kwa picha, si manager, singekuwa na mdiscuss, lakini yeye ndo ameharibu career huyo kijana. Angemwacha tu amtafutie manager mwingine. Sasa Trio Minyo ako wapi? Uzuri ni Trio Minyo atarudi tu home, unanipata, kufanya tu vitu alikuwa anafanya because hakuna kitu ingine mtu anaweza niambia, na hakuna venye huo mokoro anaweza revive career ya Trio Minyo. Na mniambie ni sad aje na Trio Minyo hajasoma. Sasa Trio Minyo atafanya nini? Hmm? Mniambie, hajasoma, hajaenda shule atafanya nini? Siku ingine niliwaambia hizo story, Trio Minyo na mokoro wake ati wakaenda unajua zile manyumba zinakuanga huko Juja ama ni wapi huko Kamakis, wakaenda wakakodisha hizo nyumba, wakakodisha magari, wakafanya ka video ati Trio Minyo buys a new house, wakazipost kwa hizi mavlog ati sasa ndo nione. Yaani ni upuzi. Trio Minyo hawezi buy house kama hiyo. Trio Minyo amepiga show gani? Hmm? Show zile Trio Minyo ako nazo na ni za ufala ufala tu bado za university. Trio Minyo nilikuwa namuona siku ingine akifuata Rayvanny anaomba collab. Yani anakaa tu pathetic. Unajua Rayvanny sasa ameisha. Trio Minyo anamfuata, yani nishangaa, yani ni sad sana. Unaona, manager ni mtu important sana kwa hii life. Angalieni wasanii hata hao nimewatajia ni wale wasanii wamechukua family members wakaweka manager. But angalieni pia wale wasanii wako mbali na wamefanya tu vitu hatari. Muangalie nani amewajenga. Ni manager. Kazi ya msanii ni kuimba. Msanii usiwahi confuse jua unajua kuimba, unajua kujimanage. Ni impossible. Au tai Trio Minyo, niambieni tangia Trio Minyo. Hmm? Atoke. Yaani sijaiona hata Trio Minyo ameenda tour nje ya Kenya. Ati hatari. Na alitoka vifiti, industry ikampokea na mkono mbili. Sijaona Trio Minyo hata amefanya show yake peke yake mahali kubwa. Album zake zote zina sounding same, sauti yake ina sounding same. Ndio maana nyi mnaniambia nini? Kama Beyonce. Beyonce anaandikiwa ngoma, Jay-Z anaandikiwa ngoma, Drake anaandikiwa ngoma. Hakuna msanii world aandikiwangi ngoma ule ako na mafanikio. Unaget? Hata wasanii wa TZ wale wanakuwa wametuchapa hapa Kenya wanaandikiwa ngoma na wasanii wengine wa TZ. Ni hapa tu Kenya msanii anataka kuanga alpha and omega na ni sad, but ni reality. Unaget? Whether you guys like it or not, ni reality. Songwriter ni important kwa maisha ya msanii. Hiyo ni part of your team. So, yani niambieni nitajieni ule msanii ako relevant. Hata Chris Brown hiyo Residuals si alisaidiwa kuandika na maproducer watatu because asha exhaust songwriting skills zake. Oh, Sabato anaongeanga tu juu ya songwriting na production. Yeah, simfanyange hizo muone kama mziki yenyu itasonga. Unajua unakuja kusema naongeleanga hizo vitu lakini haufanyi na mziki yako endi mahali sana, ni mjinga. Hmm? Hauwezi. No man is an island. No man stand alone. Muliona ile team Rema alikuja nayo ile siku Rema ilikuanga ni Zanzibar. Hmm? Muliona kwanza alikuja na private jet na team ya kipedeshe watu kama sijui ngapi, na ni mtu msanii tu mmoja. Unanipata? Haya, Angalieni ile contract nani alipatiwa Ayra Starr vile alienda Roc Nation. Hmm? Yaani hakuna msanii, hii nawaambia, anaweza fanikiwa kama anamanajiwa na relative ama mtu ako kwa relationship. Hiyo ni number one. Hakuna msanii anaweza fanikiwa kama anajimanage. Hakuna msanii anaweza fanikiwa kama anamanajiwa na best yake. Wiz Khalifa ameingilia biashara ya bangi, lakini kwa hiyo biashara ya bangi ako na manager, si ndo anauza hizo bangi. Unaambia hapa msanii mambo ya bangi mm. Hata Wiz Khalifa anavutanga bangi, mziki yake iko wapi? Because hatukujua Wiz Khalifa kama muuza bangi, si ni mziki, ameenda chini. Najua Wiz Khalifa angekuwa anavuta bangi na atoe album itake over kama hiyo ya Drake vile imefanya, tungesema bangi ni mzuri. Unaget? Ni manage Drake haya, ni ukweli mimi nakubaliana na nyinyi. Kuna zingine ana sound tu ule Drake. Lakini zile sound hivyo video, yani Drake ametoa hizo album, amejitoa kwa record deal na bado hizo, yani ameshika trend vile inafaa, ametrend kama msanii organically. Drake akwangi na content ya bangi kila saa, haja focus na bangi, amanajiwi na budake, unanipata? Drake amanajiwi na mamake, kuna mtu, hiyo ndo kazi yake. No, Mr Beast alisema kitu ingine fiti. Mr Beast alisema ilifika mahali akahire mtu wa kuedit na get ndio yako na time ya kufikiria content, na akilipa mtu ule ana edit, inamaanisha huu mtu amesomea hiyo kuedit na ataedit hiyo kitu vifiti, because hiyo ni job yake, na yeye ako na time sasa ya kufanya vitu zingine. Mr Beast huyo huyo akalipa cameraman wengine because best yake haizi mshoot. Msanii wa Kenya anataka akuwe producer, akuwe msanii, ajivalishe, na unapata huyu ni msanii anakula mashow. Mimi nadanganya ama naongea ukweli? Mm. So Mr. Trio Mio, ai bro, ni sad sana. Mokoro wako amekumalizia career. Afadhali hata mtu mwingine angekumalizia career. Imagine kumaliziwa career yako na mokoro wako. Because mokoro wako ako na kiburi na anajifanya anajua mziki. Anajua mziki gani huyo mokoro? Eh? Ange accept tu amekufanyia job fiti, amekusupport because narudia, ni ngumu sana era ya millennials na hawa watu wa nyuma wanaitwangaje, boomers ama wanaitwangaje? Ni ngumu sana hiyo wakati ungepata mzazi ana support mtoto wake hivyo vile mokoro wa Trio Mio amemsupport. Hiyo haikukua. Siku moja ambieni hawa wasanii wa kitambo, hawa Kenya wakienda kwa hizo ma podcast wanaendaga, waongelee zile struggles walikuanga nazo na get before wa acceptiwe home. Mimi najua wengi sana, hata mabuda zao wako wanataka kusikia ati mambo ya muziki. Wacha hivyo. Hata hiyo muziki haiko inachezwa kwa hizo nyumba. So saa hii ni blessing sana ati hey, mi hata naonaga hivi, nashangaa na nasema ni fiti, life imechange, ati mtu ametokea ni msanii na mamake anamsupport. Mtu ametokea ni msanii na babake anamsupport, yani hadi wanamlipia video. Naonaga watu wengi sahii hata wa young kushinda Trio Mio. Eh? Parents wao wamekubali kuwekelea do na mado na mado because wana believe huyu ako na talent. Lakini unaangalia wengi wakifanya hivyo wanatafutia msanii manager, wale wa maparents wako na akili, na hiyo si tumeona. But hapa ukiambia watu wewe ni mtiaji. Niambieni ni msanii mgani amefanikiwa leo bado yuko relevant leo, mamake ama babake ni manager wake. Najua hizi ni facts. Unajua hata tukiachana na mziki, hauwezi mix business na pleasure. Haiwezi fanyika, ni impossible. Hauwezi mix business na pleasure. Kuna mazoeano tu. But hizi ni story zile hamtakaki kusikia. Endeni tu kwa video zangu za nyuma, Muangalie nilianza kuambia Trio Minyo siku gani, but naelewa. Unajua ni ngumu sana uambie mokoro wako zi. Na imagine Trio Minyo akiambia mokoro wake, "Mam, mi sitaki sana manage. Naona muziki yangu haiendi mahali na naona niko na future kwa hii game." Imagine wewe ni mokoro wako unampenda. Yaani unajua kuna vitu zingine mokoro wa Trio Minyo ndo anafaa kuambia Trio Minyo, "Wacha nikutafutie manager," because Trio Minyo anaona unajua kuna venye tu unapendanga mokoro wako, unaona amekusupport. So hiyo kumwambia mama pana ni ngumu. Si ni fact tu majamaa, ama mimi nadanganya? Unajua kuambia mokoro wako ati mam, hapana ni ngumu. But mokoro wake amekwamilia hiyo position tu hivi. Sasa mokoro umekwamilia hiyo position, ni nini unafanyia huyo kijana? Hizo ndo swali we mokoro unafaa kujiuliza. Mm. Tuangalieni tu, una make career yake better ama una make worse? Mi nauliza tu, sina ubaya. Mokoro wa Trio Minyo ana make career ya Trio Minyo better ama worse? Mm? Hizi ni facts. Mnaipata? Hizi ni facts. Ana make career yake better ama worse? Na imagine sahii watu wengine wanaona hizo story. Mimi hata si mi nilikuwa nimeshasahau Trio Minyo, nilikuwa nimesahau kama ana exist. Nilikuwa tu napita hivi online nikakutana na mtu na mimi nawaambianga mi sifurahiagi wasanii wengine wakichapa. Unaget? Sifurahiagi kabisa ati huyo msanii amechapa ameisha. Ai, inanipatia joy aje? Eh? Because hata huyo msanii angeendelea kuimba na itwe show, kwani hiyo pesa ingekuwa yangu ama angenipatia hiyo pesa? Tukuwe realistic z. Mm. But ni sad sana tuko hapo, unajua ni sad lakini ni reality, unaona so.